Hili ni bustani la Uhuru. Kwa miezi michache iliyopita ni eneo ambalo limekuwa na hafla chungu nzima za kisiasa. Umati na umati wa watu wakijaa katika eneo hili ili kusikiza ujumbe ambao umeletwa na wanasiasa wao. Lakini je, watu wanaoshuhudia hafla kama hizi ni kina nani? Raundi hii imekuwa ni ubabe wa idadi. Taswira kama hizi zikiashiria idadi za wapiga kura anazokusanya mwanasiasa pale anaposimama jukwani kwenye hadhira. Nyuso kila aina kutoka pande zote nchini kuchukua wasaa wao kufika kwenye mabustani hayo.
Watu wa kupigiwa kura wenyewe wanafaa waelewe vijana hawana, wengi wao hawana kura, wanaenda ili wapate pesa kidogo, sababu wanakuanga tu idle.
Sidhani kama tajiri anaweza toka awache kazi yake ati anaenda kwa rally.
Ukiona una idadi kubwa kwenye hafla yako, wala usitegemee kwamba utapata hao hao kwenye upigaji kura ama watakao kuunga mkono. Wengine wamekuja tu kukupima, wengine wamekuja tu kutumbuizwa na usemaji wako, wengine wamekuja kusikia je, kuna mzaha upi mara hii.
Wanasiasa wakitumia fursa kama hizi kuponzana na kuonyeshana vishindo wakitumia misemo, methali na semi nyingine.
Refari amekagua timu.
Mbwembwe na densi zikiwa zinazidi kuwaalika vijana waliokosa ajira na wengine hata kutumia fedha zao kwa kuwatafutia usafiri ili waweze kufika kwenye hafla hizo.
Kwa jumla huwa ni kama nafasi ya kutumbuizwa, kwa sababu siasa zetu ni kama drama hivi, ni kama tumbuizo. Kuna ngoma, kuna michezo, kuna mizaha na kadhalika. Na si kwamba ukiona una watu wengi waliohudhuria hafla yako ni kwamba watakupigia kura. Si lazima. Wengine wamekuja kukuangalia tu na kutumbuizwa, na pia kwamba hawana mahala pengine pa kwenda.
Unajua pesa huwezi lipa watu wote. Kuna wale kama mimi niko na ule na msupport, huwa naenda bila kulipwa. Lakini most politicians huwa lazima watumie watu. Juu kama unaona zile wale watu wanapanda mabasi, unajua wale watu wanaendaga kwa support ya mtu, huwa wanaenda na nauli yao. Lakini ukiona ule ameingia kwa ile gari mwanasiasa fulani ametoa, hiyo ujue huyo atalipwa.
Lakini ni yupi kati yetu ambaye huchukua wasaa wake kwenda debeni kumjenga mwanasiasa anayempenda au hata kwenda kutega sikio kuwasikiza wajumbe hawa?
Hasa huwa ni vijana. Na katika nchi yetu unajua kwamba asilimia zaidi ya 60 ni vijana ambao wengi wao hawana kazi, hawana shughuli ambazo zinawabana sana, na kwa hivyo huenda kutafuta nafasi ya kutumbuizwa na wanasiasa. Na si kwamba wakitoka pale watakuwa wameshawishika kwa njia moja au nyingine, tayari washaamua kwamba wanapiga kura kwa njia fulani. Na isitoshe wengine kwa hakika husafirishwa na wanasiasa kutoka kaunti moja kupelekwa kaunti nyingine ili waonekane kana kwamba wana wafuasi wengi.
Kienda kiwanja naenda kwa huyo mkubwa ndio kusudi nisikie maoni yake ndio apate kura yangu.
Watu wanaenda kiwanja kwa sababu maybe hawana kazi ya kufanya, sasa wanaenda kusikiliza hawa viongozi. Na maybe unaweza enda kwa kiwanja kwa sababu mwenye amekuja ni mtu wa chama yako, unamuunga yeye mkono.
Jamii sasa imepata kundi lingine la wafuasi wa masuala ya kisiasa, tabaka la kati au middle class ukipenda, wale wanaochagua kutohudhuria hafla hizi lakini baadaye kuanika hisia zao kwenye tovuti za kijamii kama vile Facebook na Twitter.
Wala siamini kusema kweli kwamba wale wanaotumia wakati wao mwingi wakipiga domo kwenye Twitter na Facebook kwamba watajitokeza, ela tu kama wameshawishika kwamba maisha yao yatabadilishwa na yule kiongozi ambaye labda amejitetea zaidi. Mara nyingi mazungumzo yanayopatikana kwenye Twitter na Facebook huwa ni kichocheo cha mtu kuanza kufikiri. Lakini nafikiri kwamba wale ambao wanajitokeza kupiga kura si wale ambao wameshawishiwa kupitia Twitter ama Facebook, lakini wale ambao wameshawishiwa kupitia mazungumzo ya ana kwa ana, ya moja kwa moja.
Hofu ya wengine ni kuwa pale wanapofika katikati ya mandhari kama haya ni uhalifu tu unaoendelea, kina Yahya wakitumia fursa hii kuiba na kuwazoma wengine. Kazi kwetu Ifikapo tarehe 4 Machi tutajua mbivu au mbichi. Saida Swaleh, KTN Leo.